DMK.
Hey, yes, mtu wa Mungu.
Tumepatana tena.
Tumepatana bwana siku ya leo bwana. Namna gani?
My friend, niko salama. Tumepoteana na kuna kitu nilikuwa nataka kuelezea.
Mimi.
Unajua wewe ndiye naambiaga siri zangu. Kwa sababu pale mimi nimezaa vijana tupu na wewe umezaa wasichana. Sasa mimi naangalia nataka vijana wangu katika future yao wapate, sio hata sio kama sio wako, lakini walee vizuri ndiposa wapate mabwana wazuri, wakae maisha mzuri.
Na sasa unaonaje si wachukue wasichana wako? Ndiyo yenyewe.
Tutengeneze future ya watoto wetu.
Ni ukweli kabisa.
Kama sasa mimi niliona ya kwamba kijana rafiki yangu hapo, msichana amekuja, kumbe ameoa kwa matajiri yule kijana rafiki yangu. Tunaenda pale Ruda, tunaambiwa ya kwamba mzee anaanza kujigamba, anaanza kuambia kijana, wewe ukishindwa na msichana wangu una shida hapo ukimsumbua sumbua kwa sababu ya shilingi 20,000. Hiyo mambo mimi nilikwambia nipigie simu niambie ile pesa unataka naweza patia wewe. Sasa ndio naangalia na nikaangalia nikaona kitu kingine ya kwamba siku hizi baba ya msichana anaambia kijana ati unasumbua msichana yangu kwa sababu ya shilingi 20,000.
Sasa baba msichana. Kwa hivyo huyo baba ako na pesa.
Sasa ako na pesa, ni watu wako na mali, lakini nataka kusema hivi DMK, hata kama utakuwa na pesa ngapi, msichana wako wakati atafika siku yake ya kuolewa, usianze kumwambia kwamba na huyo mtu asikutemee mate, na huyo mtu asikuangalie na kidole.
Ni watu wako na mali. Hapana.
Mimi sijashindwa na wewe. Mimi niko na mali, naweza jengea wewe, naweza patia hii, naweza patia hii. Wacha nikuambie, ukiambia msichana hivyo hautengenezi boma, unamharibu.
Unamharibia. So right.
Akifika pale kwa nyumba anaanza kuambia yule, wacha nikuambie, baba yangu aliniambia ya kwamba hawezi shindwa na mimi.
Hakuna kitu huwezi niambia wewe.
Sasa hakuna kitu ambacho ule kijana ataweza kuambia yule msichana, na ndio mimi nakwambia ya kwamba wasamani, wakati tulikuwa na wazazi wetu wa zamani, msichana alikuwa anaolewa alafu anazidikishwa na kitanda yake, na anaambiwa ya kwamba kitanda yako tumetoa hapa, huko sio kwenu tena, kwenu ni kule umeoleka.
Yes. Kila kitu yake. Huko si kwenyu tena. Kwako. Kwenye umeenda sasa.
Sawa sawa.
Hapo utakuja kutembea peke yako.
Utakuwa ukitembea peke yako, usalamu haulali, kitanda yako haiko hapo, iko kwako, unaenda pale.
Salamu. Bas. Tumepeleka.
Na yule msichana akifika pale akiwa mama sasa, anakuwa na heshimu yule mwanaume, ananyenyekea.
Ukweli kabisa.
Na hivyo ndivyo Biblia inasema ya kwamba nyinyi wana wake nyenyekeeni mabwana zenu.
Na. Exactly.
Sisi jukumu yetu ambayo tumepatiwa na Biblia ni kuwapenda nyinyi wanawake, kuwapenda na nyinyi, nyenyekeeni.
Kuwapenda kabisa. Wanyenyekee.
Asanteni.
Alafu kuna kitu kingine.
Yes.
Unajua ndio sababu napata wasichana wengi wanakaa katika maboma, wako na watoto, wako katika boma yao, ni kwa sababu wazazi wao waliwaweka karibu sana na wao.
Yes. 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 Na wao sana sana sisi wa baba, hata sio wa mama, wale wameharibu ni mababa, ya kwamba mimi sijashindwa na wewe kama mam,
Unaona? Wazee. Naitwa kama mama.
unajua nakupenda wewe, ndiye nimeita mama yangu, na mtu asikuchezee, mtu asikutemee mate.
Hata kidogo.
Mimi nitaweza patia wewe mali na uishi vizuri. That's wrong.
Asikia anamwambia akikuguza tu kidogo, nipigie simu, nitakuwa hapo right on time.
Yes. Nipigie simu. Imagine.
Aniambie kama yeye ndiye alikuzaa mimi ndio nilimzaa. Na hiyo ndio kuharibu mtoto.
Ni kuharibu.
Tafadhali kama wewe ni msichana, usikubali hii maneno kwa sababu itafika mahali wewe mwenyewe utaanza kujuta.
Yes. Yes. Kabisa.
Utarudi pale kwa ile boma yenyu na wakati labda wazazi wako watakuwa hawako, wewe ndio utapata shi.
Yes. Kabisa.
Kama unatengeneza boma yako, tengeneza boma yako na bwana yako, mambo yaendelee mzuri.
True.
Hiyo ni advice kwa wasichana wetu, wale ambao wanaenda kuolewa na wale ambao wanakuja na wale ambao wameolewa.
Yes. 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 Kabisa.
Exactly.
Exactly. Si ndio?
So mkiwa pale katika ndoa, fikirieni kuhusu your future, msifikirie kwenye mmetoka.
Yes. Yes.
Kumbuka baba yako ama mama yako, wao wako kwa ndoa ndio kwa sababu walikuzaa.
Yes. Kabisa.
Kwa hivyo hata wewe kaa kwa hiyo ndoa yako uweze kuzaa na pia watoto wako wakuwe na future mzuri.
Vizuri.
Hiyo mambo iko chocho.
Iko chocho.
Na mbarikiwa sana.
Mbarikiwe.
Yes, right.
Mpaka mshangae.
Mpaka mshakae.
Kabisa.
Na mzae watoto wengi.
Kabisa.
Yes.
Amen.